Mjadala wa utozaji ushuru unapoendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya, Rais William Ruto mapema Ijumaa aliwasili katika afisi za mamlaka ya ukusanyaji ushuru ya KRA akiwasilisha faili yake ya malipo ya ushuru. Kwenye hafla hii, Rais aliwapa changamoto wafanyikazi wa KRA kuhakikisha wanaongeza juhudi za ukusanyaji wa ushuru hasa kutumia teknolojia kama mataifa mengine yanavyofanya.
The management, board and management of KRA need to ask, you need to ask yourselves, how come we are collecting 15% of GDP while our peers are collecting 25% of GDP? That's the question that must exercise your minds. I will not accept that you telling me that technology is difficult. How much money did we have to spend to get the betting companies to pay their full share of revenue that they are supposed to do?
Haya yanajia wakati ambao rais aliwasuta baadhi ya maafisa wa KRA akisema wamekuwa daraja la kuwasaidia wanaokwepa kulipa ushuru. Rais akisikitika kuwa jinamizi la ufisadi limekuwa likitawala katika afisi za KRA, onyo likiwa hamna atakayekwepa mtego wa ufisadi.
Collusion, wanton bribe taking, and general corruption continues to pervade the operations of this organization. But because we have staff in KRA who do not work for the government of Kenya, they work for themselves and they work for other entities, and their biggest assignment is to assist taxpayers not to pay tax, but to assist taxpayers to evade paying tax. I have said I will take personal responsibility over the safety and the proper use of the public resources of the people of Kenya. It's the only way they can continue to legitimately pay their taxes.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kwa upande wake aliwahakikishia Wakenya na wanasiasa kuwa hamna atakayeviziwa na madai ya kukwepa kulipa ushuru kwa manufaa ya siasa.
That President William Ruto and those of us who work under him will never ask you to use taxation to pursue those who are opposed to his leadership. If there are people and they are there who are opposed to his leadership, they will be handled politically.
Kando na hayo, kufuatia hisia mseto za ujenzi wa nyumba za bei nafuu na makato ya asilimia 3, rais ametetea mpango huo akisema anajizatiti kuhakikisha vijana wanapata ajira, Wakenya wanapata makao ili kuondoa maeneo mengi ya mabanda na ambayo inakisiwa kuwa zaidi ya 1,000 na kutunza kiwango cha ardhi na ambacho kinaaminika kudidimia kila kuchao.
Hii mpango ya housing kazi yake kubwa kwanza ni kuhakikisha kwamba vijana hawa wa Embu, vijana wa Kenya wanapata nafasi ya ajira. Nataka mniulize vipi? 68% of all our people by 2050 will be living in towns. 68%. Either they will be living in slums in towns or they will be living in affordable houses if we have our plan right now.